Kitu, kwani bila ya amani tusingeweza leo hii kuwepo hapa, kuweza kuwa na maendeleo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kusisitiza na ni lazima kila mmoja aweke nafasi yake katika kuilinda amani, sio kwa vyombo vya ulinzi tu pekee ama kwa jeshi na pengine ama kwa viongozi tu, hata wewe mwananchi ambaye uko nyumbani hivi sasa, basi unatuangalia kupitia televisheni yako, basi nawe ni wajibu wako kuweza kuilinda amani pamoja na kuishajihisha ama kuisisitiza kwa kila mmoja.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anayemaliza muda wake Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein anawasili uwanjani hivi sasa.
Hivi sasa ni ujio wake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Asha, nikijaribu kuangalia wakati katika saa yangu hapa ni kwa maana kwamba hivi sasa ni saa 4:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni kwamba utashuhudia sasa linakwenda kufanyika lile tukio muhimu kwa saa hii ambayo tunaizungumza hivi sasa.
Ndio.
Na hapa kama utakuwa makini zaidi, hata msikilizaji wetu, mtazamaji pia atakuwa anatufuatilia, ni kwamba anaweza pia akaweka kumbukumbu siku ya leo, muda huu, dakika hizi ambazo hivi sasa zinakwenda kuweka historia nyingine katika serikali ya awamu ya 8 kwa hapa Zanzibar.
Na mtazamaji, ndio.
Dr. Ali Mohamed Shein hivi sasa ndio anaingia kiwanjani, mtazamaji, kwa maana kwamba ni rais ambaye anakwenda kumaliza muda wake hivi sasa, na baada ya hapo sasa anakwenda kukabidhi madaraka kwa rais mteule wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama tunavyokuambia mtazamaji, ni kwamba hili ni tukio ambalo bila shaka linaingia katika historia kubwa sana, tuseme tu Tanzania, lakini pia hata ulimwenguni kwa ujumla, kwa maana kwamba hapa kiwanjani leo tuna uwakilishi tu wa mabalozi mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti duniani, na hii yote ni kuonyesha kwamba Zanzibar na Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika zaidi na kukubalika zaidi kimataifa katika sera mbalimbali, ukiangalia katika siasa, lakini uchumi na hata mambo mbalimbali ya kidiplomasia.
Na pamoja na kukubaliana na yale matokeo ya uchaguzi mkuu kwamba ulikuwa huru na wa haki.
Ni kweli kabisa.
Taratibu Rais wa Zanzibar ndio huo msafara wake ukiongozwa na huku wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakimpungia mkono. Na hii yote ni kuonyesha yale mapenzi ya dhati, jinsi gani alivyoweza kuinyanyua Zanzibar ama kuiweka juu katika maendeleo. Tumeshuhudia hivi karibuni misi pamoja na wananchi kwamba ameweza kuibadilisha Zanzibar kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli ukiangalia hata katika swala nzima ya miundombinu, Zanzibar imebadilika sasa hivi tofauti na miaka 10 ambayo Dr. Shein alipokuwa anaingia madarakani. Ni kwamba tunashuhudia miaka 10 hii ambayo Dr. Shein aliweza kuifanyia haki kweli kweli na kuitendea haki wa Zanzibar kwa ujumla.
Ndio. Na kwa yule ambaye labda alikuwa nje ya Zanzibar, tuseme kwa miaka miwili nyuma, basi atakapo wasili leo hii ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar, Unguja na Pemba, kwa kweli basi atapigwa na butwaa kwa mshangao, atapata na mshangao kutokana na jinsi gani visiwa vya Zanzibar vilivyoweza kubadilika.
Ni kweli Asha. Na tunashuhudia gari hilo ambalo limembeba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, likiwa linasindikizwa pembeni kabisa. Ukiangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, nyuma na mbele kuna mapikipiki yale ambayo yanaendeshwa na kikosi cha usalama barabarani, trafiki wale ama polisi wale ambao basi nao wanalisindikiza gari hilo. Na hapo ndipo ambapo hivi sasa tutashuhudia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein akishuka hapo, na kwa mujibu tu wa ratiba ni kwamba atakwenda kupokea salamu bila shaka, kwa mujibu wa ratiba ikionyesha hivyo, baada ya kufika tu hapa uwanjani, na utaratibu utakuwa ukiendelea kama ambavyo tunashuhudia hivi sasa ukiwa umepangwa. Asha.
Ndio atasimama katika jukwaa la saluti, ndio ni hilo.
Aha. Ndio. Ndio hilo, ni kweli.
Hiyo 21 ambayo tumeshuhudia hivi punde iliyopigwa na rais kupokea salamu ya heshima na mizinga 21 kupigwa pamoja na kufuatiwa na wimbo wa taifa. Hivi sasa gwaride linajiandaa kutengeneza umbo la omega, umbo ambalo mtazamaji, hapo awali kama utakumbuka, nilikujuza kwamba umbo la omega ni kuashiria kwamba kukamilika kwa kipindi cha uongozi wa awamu ya saba.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, gwaride sasa linakwenda kugonga umbo
Na baada ya kutengeneza umbo hilo la omega, basi Mheshimiwa Rais atakagua gwaride lenye umbo hilo la omega na helikopta kupita juu. Na tuone ama ujionee wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji.
Ile nishaiona itapita hivi.
Mheshimiwa Rais, gwaride rasmi la kukuaga lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zimamoto liko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Wakati gwaride litapita helikopta ya kivita ikitokea kaskazini na kuelekea kusini mwa uwanja.
Anakagua gwaride lenye umbo hilo la omega na helikopta kupita juu.
Helikopta hiyo ikiwa na lengo la kukuaga leo hii unapokamilisha awamu ya saba ya uongozi wako katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, helikopta hiyo inapita kwa ajili ya kukuaga.
La Omega, na hivi sasa anaelekea katika jukwaa, tayari yuko katika jukwaa la saluti kwa ajili ya kupokea saluti. Hamisi, hapo awali kwamba nilijuza kwamba katika lile umbo la Omega pia helikopta itapita juu, kumbe nayo ilikuwa na lengo la kumwaga Mheshimiwa Rais.
Ni kweli Asha, ni tulishuhudia kwamba wakati umbo lile la Omega likiwa limetengenezwa na hivi vikosi na rais alipata muda wa kuweza kukagua, lakini pia wakati huu kama ulivyosema ilipita helikopta hapa juu angani ikiwa inaashiria nayo pia ni inamwaga pia, na ni wimbo huu wa taifa. Hebu tusikilize mtazamaji kwa sasa.
Mheshimiwa Rais, sasa unaomba ugeuke nyuma ili kushuhudia kuteremshwa kwa bendera ya Rais, kitendo kinachoashiria kukamilika rasmi kwa awamu ya saba. Asante.
Mtazamaji wa ZBC, TBC na Channel 10, hivi sasa basi kitendo ambacho kinafuata hapa mtazamaji ni rais kupokea saluti na bendera ya rais wa Zanzibar kuteremshwa, na hiyo basi ikiwa inaashiria ndio kukamilika kipindi cha awamu ya saba kwa mujibu wa utaratibu ambao umeweza kutajwa hapo mtazamaji. Na hebu shuhudia basi namna ambavyo bendera hiyo inavyoshushwa taratibu kabisa
Hamisi, pamoja nawe mpenzi mtazamaji, shughuli hii inaongozwa na Sameja wa kikundi cha bendera, ambapo anayeteremsha bendera ya Rais wa Zanzibar ni Sajini Taji Haji Jaku Ali, ndiye huyo anayeteremsha kwa taratibu kabisa anateremsha bendera ya Rais wa Zanzibar.
kabisa. Asha, ni utaratibu ambao umewekwa na kama ambavyo tunamshuhudia huyo askari ambaye amepangwa katika tukio hilo akishusha bendera kwa ukakamavu, lakini pia kwa heshima ya hali ya juu, akionyesha namna ambavyo kwa kweli bendera inashuka ikiwa inahitimisha sasa awamu ya saba, na baada ya hapo tukio litaendelea mtazamaji, la kufuata hapa, na tayari bendera imeshakamilika kuweza kushuka na askari akiwa anamalizia basi katika kuhakikisha anaiweka katika hali ya vizuri, mambo mengine yaweza kuendelea.
Naam, tumeshuhudia tukio hilo la Rais amepokea saluti na tayari bendera ya Rais ya Zanzibar imeshateremshwa, na hivi sasa Mheshimiwa Rais atapita katikati ya umbo la Omega kuelekea kuingia katika gari la wazi na kusindikizwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na baadaye Mheshimiwa Rais ataelekea katika jukwaa la kiapo.
Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, sasa unaombwa uelekee kupanda gari maalum ambalo litasukumwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Zanzibar. Gari hilo litasukumwa kuelekea katika jukwaa la kiapo kupitia mbele ya jukwaa kuu.
Kitendo hicho cha kusukumwa kwa gari ni mwendelezo wa viashiria vya kukamilika rasmi kwa awamu ya saba. Asante.
Wa ZBC, TBC na Channel 10. Hivi sasa basi Mheshimiwa Rais ndio anashuka katika lile jukwaa na sasa basi Mheshimiwa Rais atapita katikati ya umbo la Omega kuelekea kuingia katika gari la wazi na kusindikizwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na kwa mujibu tu wa maelezo hapa ni kwamba Asha, tutashuhudia lile gari ambalo atakalopanda Mheshimiwa Rais litaweza kusukumwa hadi kufikia katika lile eneo ambalo ndio eneo la kwenda kula kiapo kwa rais mteule.
Ni sawa kabisa. Hamisi, ni kama nilivyojuza hapo awali kwamba ni majonzi hata mzee ama mzazi anapoondoka, lakini bila shaka majonzi haya hayatakuwa ni majonzi pekee, yataleta mabadiliko na furaha.
Wewe hebu ngoja, kwani usitaki kabisa na nanili rais wa Zanzibar?
Ni kweli Asha.
Usitaki kabisa rais wa Zanzibar ilivyo.
Ndio anaondoka, mimi naondoka, lakini na kuachieni mzazi mwingine ambaye atakuleeni ama ataendeleza na yale yote ambayo nimeacha, atamrithi ama Dr.
Wewe Dkt. Shein yeye ni mwanae kabisa.
Hussein Mwinyi atafuata zile nyayo za Dr.
Ni Asha jukwani ni miongoni mwa tuseme kikundi kile cha vijana ambao wanaonesha wale hamasishaji na wameandika pale hongera Dr.
Ali Mohamed Shein. Na wale wahamasishaji
Shein. Na kama alivyosema Asha kwamba Dr. Shein anaondoka, lakini ameweka alama na tutamkumbuka kwa alama ambayo ameweka katika Zanzibar.
tutamkumbuka milele na milele.
Ni kweli Asha, ni kweli Asha. Na tayari naona pale amekwisha panda katika gari, na hilo gari ndio hivyo kama nilivyokuambia mtazamaji, gari linasukumwa hilo gari la wazi kabisa hilo likiwa linaelekea katika eneo lile la jukwaa la kiapo.
Ndio, na huku akiwapungia mkono wananchi wa Zanzibar wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwamba na kuwageni lakini na kuachilieni kiongozi ambaye mmemwamini na mmemchagua,
Katika kitu cha kufurahisha Asha ni kushuhudia pia hata watazamaji ambao leo hii wamefika katika kiwanja hiki cha Amani ni wengi sana, na kwa kweli uwanja kama tulivyosema mwanzo, uwanja umejaa na hauna nafasi kwa ndani kwa sasa.
na hasa katika tukio kama hili la kihistoria la aina yake ambalo huja baada ya kipindi cha miaka 5.
Aha. Ni kweli. Na ndio maana ukaona Asha kwamba wananchi wengi walitamani kuja kushuhudia tukio hili muhimu ambalo si rahisi sana kuliona linafanyika mara kwa mara.
Ndiyo, mara kwa mara mpaka baada ya miaka 5.
Ni takriban miaka 5 linafanyika tukio kama hili. Kwa maana hiyo wananchi wengi walitamani kuja hapa kufika kuja kushuhudia namna
Ni sawa kabisa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na
ambavyo rais wao mpendwa wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein anavyokwenda basi kumkabidhi sasa madaraka rais mteule Dr.
usalama, inaendelea
Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye bila shaka basi muda mfupi ujao ndiye tunaweza tukabadilisha maneno hapa Asha, na kubadilisha maelezo yote hapa kwa ujumla yakaelekea katika serikali ya awamu ya 8 Asha.
Ndiyo.
Abdalla, na sameja wa gari hiyo ni Sergeant Taj Matano Shuaib Ali.
Na lakini Hamisi, usije ukashtuka kwamba pengine unaweza kutokana na tulivyozoea
Mratibu wa gari hiyo ya usindikizaji ni Captain Abdallah Juma Karim.
Ndiyo, ni kweli.
unaweza kuja kusema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti ukamtaja Dr. Ali Mohamed Shein.
Kwenye kazi zetu Asha inaweza ikatokea hiyo, lakini ni kweli.
Ikatokea na ishawahi kutokea. Ndio.
Na ni wakati mzuri sasa hata wananchi na wao kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kubadilika sasa.
Ila TBC wamechukua wafanyakazi wa ITV wazuri wazuri wote.
Na tunaamini kwamba bila shaka ni majina ambayo tupo nayo muda wote Asha, yanaweza tumeyazoea kuyatamka.
Ndio, na tumeyazoea kuyatamka katika ulimi, ndio.
Sasa naamini kwamba mwananchi ama msikilizaji ambaye sasa hivi unatusikiliza, itakuwa ni rahisi kwako kuweza kufuatilia hasa kuyataja majina kama haya katika kipindi kama hichi ambacho tunakwenda nacho katika serikali ya awamu ya 8.
Nini hela kama familia Moshi.
Gari hilo linakwenda taratibu mtazamaji, katika eneo ambalo limetengwa maalum kabisa ni eneo lile la jukwaa la kiapo ambalo litaonekana hapo baada ya muda mfupi, lakini kama kiwanjani unavyoshuhudia pale ni kwamba vikosi vya ulinzi vikiwa vinatengeneza lile umbo, umbo la omega bado lipo,
Bado na umbo lipo.
bado lipo, lakini baadaye litabadilika lile umbo, umbo litabadilika, litakuja umbo jingine pale jukwaa la kiapo. Na ndio hivyo tena, Dr. Ali Mohamed Shein naye amekwisha fika katika lile jukwaa, na akiwa tayari kabisa, ndio hivyo anaketi tayari kabisa. Basi hivi sasa kwa kitendo ambacho kitafuata mtazamaji hivi sasa cha Dr. Shein kuweza kumkabidhi madaraka Kwa rais mteule Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kutoka awamu ya saba kwenda awamu ya nane. Sasa Dr. Ali Mohamed Shein yeye atakabidhi madaraka kutoka awamu ya saba kuyakabidhi kwenda awamu ya nane kwa rais mteule Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli ni tukio la aina yake mtazamaji, na tukio la faraja sana kuona jinsi ambavyo nchi zetu hizi hasa za Afrika Mashariki kama Tanzania viongozi wanakabidhiana madaraka kwa utaratibu mzuri ambao umewekwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kumbuka ilani ya chama inaelekeza vizuri sana katika viongozi kuwaletea maendeleo wananchi wake, lakini pia hata katika kukabidhi madaraka. Kumbuka hizi pengine Asha unaweza kusema ni kama mbio za vijiti labda. Dr. Ali Mohamed Shein yeye tayari hivi sasa anakwenda kumaliza mbio za vijiti, anakwenda sasa kumkabidhi kile kijiti kwa Dr.
Ndiyo Hamisi.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Na huu ni ustaarabu kwamba tumeshuhudia baadhi ya mataifa mengine kwamba kiongozi anaendelea kung'ang'ania madaraka na ambako ni kinyume na katiba ya nchi yake, na mwisho kwamba unaondoa ile heshima yako, unaonekana kama sio mzalendo, ile na kuondolea heshima.
Ni kweli.
Hamisi pamoja nawe mpenzi mtazamaji, tunashuhudia kwamba inaweza ikasababisha na inaleta sasa migogoro katika nchi, kiongozi tu kuweza kung'ang'ania madaraka. Muda wako umefika, ondoka, mkabidhi mwenzio kijiti naye aendelee.
Mwenzake, yeah. Ni kweli. Na lakini pia Asha ni kuona jinsi ambavyo Tanzania tumewiva katika siasa.
Ndiyo.
Viongozi kuweza kupishana ama kukabidhiana madaraka katika hali ya utulivu na amani
Na bila ya migogoro. Na hii ni faraja na tunaliwekea taifa letu zaidi.
ya aina yoyote ile.
Katika nchi nyingine ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa kwa kweli.
Ni kweli kabisa.